Mithali sura ya 7. Mbele tu kidogo hapo. Nitaanza kusoma mstari ule wa 7. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake. Kijana huyo jamani, asiye na akili, angalia. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, na tazama mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Ukisoma yaliyoendelea yule kijana mjinga miongoni mwa wapumbavu, kilichomkuta hutaamini. Ninapoongea kwa uchungu hapa na kusisitiza, ni kwa sababu tumezungukwa na wanawake makahaba na idadi yao inaongezeka.
Kabisa baba.
Kuna madada duniani kule. Kuna madada makahaba. Yani they are on the mission. Hawaendi kwa kubahatisha. Yani wana kusudi maalum kabisa. Wanayoyavaa ni kwa makusudi. Wamevaa nguo za kikahaba, mwerevu wa moyo. Yani mwerevu wa moyo manake ameenda kimtego mtego. Yani yupo kimtego mtego. Kuanzia kichwani mtego mtego, macho mtego mtego, namna anavyoongea mtego mtego, mavazi yake ya juu ni mtego mtego, mavazi ya chini ni mtego, kila kitu ni mtego. Ni mwerevu wa moyo, ameweka mitego kila kona. Kijana wangu, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kuna wanawake na wadada makahaba.
Amen.
Usiporuhusu ufahamu wa Mungu na hekima ya Mungu utapata shida. Utapata shida. Hebu sema mavazi ya kikahaba. Tumesoma Biblia, sifa ya mavazi ya kikahaba ni ambayo hayafuniki mwili vizuri. Biashara inaitwa biashara matangazo. Ni nguo ambayo inatangaza mapaja. Ni nguo inayotangaza nyuma ya goti. Ili eneo la nyuma ya kwenye goti. Yaani nguo ambayo goti hapa nyuma, sehemu sensitive ya mwanamke. Hii ni moja ya sehemu sensitive sana kwa mwanamke, ambayo macho ya mwanaume akiangalia anapata shida. Na mimi ni mwanaume, mnielewe. Anayeongea hapa ni kidume kweli kweli. Mwanaume na nusu hapa. Naongea ukweli. Sasa akitokea vijana wangu hawa wanapigwa sana nje, macho yao wananyanyasika, lakini Bwana anawatia nguvu kwa sababu vale ni antibiotic. Jamani, amina amina. Kule vale ni sehemu ya antibiotics. Maombi ni antibiotic. Jamani, amina amina. Kwa hiyo wanapopigwa pigwa sana, wanakwenda vale wanasafisha ile bakteria, wanaiua kwa maombi. Jamani, amina amina. Wanaua ile bakteria kwa maombi. Sasa wakipigwa vijana wangu wa kiume kule na mamalaya yale, wasije na humu ndani kanisani tena wananyanyasika vile vile. Sasa waende wapi wanangu wa kiume hawa? Sasa mnafanya nini sasa? Yaani waende wapi wanangu wa kiume? Niwapeleke wapi mimi?
Baba sema hapo.
Mtu mpaka anapiga keyboard anakosea hata pa kupiga. Hatuwezi kuruhusu haya.
Amina.
Hatuwezi kuruhusu haya, nasema. Huu ni ushetani. Ni ushetani, hauruhusiwi kwenye wokovu. Unashona nguo ina nafasi vizuri. Jamani, amina amina. Nguo inafanya jamani? Kwani shida iko wapi hapa? Mpigieni makofi huyo hapa. Jamani, amina amina. Hey.
Sasa kazi ni kutesa tu watu, ni kuumiza watu mioyo, ni kuwafanya watu wagafilike kila siku. Na kwa sababu sasa wanaogopa, wanaumia kimya kimya, hawaongei. Leo ukija unapiga kako juu ya magoti. Kuinama ni tatizo, shida tupu. Alafu umeokoka, hamna wokovu wa hivyo. Hakuna wokovu wa nguo, iwe ni gauni au sketi ambayo iko kwenye goti. Ipo hata ikifika kwenye goti ni shida. Bado. Kwa sababu nipe kiti, nipe kiti hapa. Kwa nini upate shida? Nipeni kitambaa chochote. Nani na kitambaa mwanani yoyote? Handkerchief, hata handkerchief. Asante mwanangu, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Ili ujue we ni mjinga usiye na adabu. Maandiko yamesema kuna kijana pumbavu mjinga. Umevaa mwenyewe na una kioo. Ulivaa kwa makusudi na uliinunua kwa makusudi, kwa sababu hiyo ni chandarua, ni neti ya kwenda kutega ili utege. Ni mtego na ulijua. Ndio maana ukaacha ndefu ukanunua hiyo. Alafu ukikaa unapata shida kurudisha rudisha. Kila saa unarudisha, unakaa unabinya miguu saa zote unapata shida. Kwa nini upate shida zote? Maana ulifanya kwa makusudi. Ulifanya kwa makusudi, nisikilize. Kwani mimi sijui? Si ulifanya kwa makusudi? Kwa nini ukishakaa alafu uongezee kufunika? Si ungeshonea tu ikafika huko huko, yani ikawa ndio tayari. Muhuni wewe. Huu ni uhuni unatuletea, unatutia doa. Unatutia doa. Ukija na fupi tunapata shida watu, ibada inakuwa ngumu, nzito.
Kuna uwepo.
Watu wanapiga uwepo mpaka wanaweka mikono hivi, uwepo wapi? Mpaka mwimbaji anasema jamani, mbona sasa siwaoni kama mna nani? Kuna shida. Kuna mtu ameingia, ametia dosari, anawewesesha. Malaika wakija hapa wakitaka wanarudi wote, wanarudi mbinguni. Maanake kwa ulivyovaa hata malaika anaogopa usije ukamtega. Ndio maana ya uwepo kuwa haupo.
Kabisa.
Mwanamke anasema ameokoka, anasali kanisa la Kipentekoste, baada ya kuchumbiwa anatongozwa. Mwanaume anasali kanisa la Kipentekoste, badala ya kuchumbia anatongoza. Ni ujinga. Ni ujinga. Ni ujinga huo umeenea. Mwanamke wa kanisa la Kipentekoste na hasa mwanamke wakati sasa anafunga ndoa, anaenda anatafuta shela, yani kwenye maduka yote Kariakoo na maduka yote Ilala, anatafuta kanakatia tu hapa hii. Yani kameishia kwenye mbavu, anahesabu mbavu 1 2, inaishia hapo. Alafu hapa anaweka kama kabakuli tu, na hapa kama kabakuli. Huku kote hii salala yote iko nje, bucha lote liko nje hili. Alafu anatembea na kwenda madhabahuni akafungishwe ndoa, mjinga. Na hiyo hiyo ukiangalia shela hiyo hiyo ni ndefu mpaka anabebewa na watu huku. Si ukate kitambaa hiki hapa ufunike huku. Jinga wewe. Ni wanawake makahaba wameingia kwa siri kwenye zizi la Bwana. Lazima wapigwe, lazima wakataliwe, hata kama ana kipaji, hata kama ndio wa kutegemewa kwenye keyboard, kama abadiliki aondoke. Hata kama peke yako ndio unayejua kuimbisha na unajua voko, wewe na voko yako na manguo yako ya kikahaba, kama umekataa kubadilika, nenda. Nenda.
Mungu anatoa sauti zingine.
Sikiliza, tutaimba hata bila sauti na uwepo unashuka.
Yes.
Tutaimba hata tuelewi sauti ya ngapi.
Yes.
Tutabubujika na Roho wa Bwana hapa. Roko shaka pako shanta.
Yes. Mama.
Horabo sekarababo shanta taraba. It's not about vocal. It's about holiness. Jina la Yesu. Amina, amina.
Tatizo.
Bwana Yesu asifiwe. Wanangu niwapendao, Bwana asifiwe. Nayasema haya kwa sababu nawapenda. Nataka muwe bora zaidi. Mko bora hata sasa, lakini sio sana. Sio sana. Kuna baadhi ni shida.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.